Hamidini, msimamizi wa kituo cha ligi ya mabingwa kwa Dodoma ambayo kituo kiko wilayani kwetu Mpwapwa. Hii tumeanza jana kwa mchezo mmoja na leo inaendelea kwa michezo miwili mchana na jioni, ambao wenyeji wanacheza jioni mji Mpwapwa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wananchi wa wilaya ya Mpwapwa na sehemu zote na Tanzania nzima kwa ujumla kwamba mpira wetu utachezwa kwa haki, aliyejiandaa vizuri atapata matokeo, na pia niwahamasishe wananchi wa wilaya ya Mpwapwa waje kwa wingi katika kushangilia timu yao, kwa sababu ndio timu mwenyeji, ndio timu ya kituo, ndio timu ambayo inawakilisha mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nawaomba sana washindi wajitokeze ili kuunga mkono timu yao ambayo imewaletea kituo cha ligi ya mabingwa kwa mwaka huu. Asante. Mimi na imani kwamba waamuzi ni timu ya tatu. Timu ya tatu kwa sababu timu ziko tatu, timu zote mbili zinazocheza na timu ya tatu ni waamuzi. Lakini vilabu vinatakiwa visaidie waamuzi wetu waweze kushinda zaidi, kwa sababu mwamuzi wetu anakuwa yeye matarajio yake mchezo kuchezwa na kuisha salama. Kwa hiyo mchezo unaisha salama ni ule ambao una ushirikiano wa pande zote mbili, kwa sababu makosa yako ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu mpira mchezo wa makosa. Sasa watu wanaangalia timu mbili tu zile zinazofanya makosa, mtu anafanya makosa anafungisha au anakosa goli, lakini makosa ya kibinadamu akifanya mwamuzi anaonekana sio yeye, sio timu. Kwa anatamka kwamba mwamuzi ni timu ya tatu, lakini kwenye masuala ya kufanya makosa anaonekana yeye timu anafanya makosa, lakini ni swala la bahati mbaya, kama anapokosa wachezaji magoli au mtu anapofanya makosa na timu yake ikafungwa goli. Kwa hiyo ina maana waamuzi wako kuchezesha sheria 17 na hawana nia kuja kumuumiza, kumuonea mtu. Hiyo swala huwa alipo, lakini tufute akili mwetu wa Tanzania tuweze kujipanga kwa Tanzania mpya yenye mafanikio.
Mimi naitwa Abdalla Msengo. Kwanza ninachozungumzia ni kwamba sisi wananchi wa Mpwapwa na wachezaji wa zamani tumefurahia sana kupata fursa ya kituo kama hichi, na pia kwa mfano kwa ile mechi ya jana tumeiona ilikuwa nzuri na tumefurahi kwa kweli. Mimi maoni yangu ni kwamba tunashukuru na hatuna jingine la kuzungumza zaidi ya kushukuru zaidi. Hayo bwana ninayozungumzia, fitina hiyo inatokea Dodoma na sio kweli. Mpira hapa nadhani wanacheza kihalali kabisa, na wao wenyewe viongozi wameona, hasa wa kimkoa na kitaifa. Kuna baadhi ya timu zilizokuja shiriki ligi ya mkoa wanadai kwamba kuna upendeleo ulifanyika, lakini baada ya kwenda Dodoma huko waka ngazi za juu, baada ya kuchunguza wakasema kwamba kweli si kweli kwamba nani michezo inachezwa kwa kupendelea au kwa kubebwa. Huko mbele nadhani labda fitina za kimipira.
Ndio. Okay.
Lakini wachezaji wanakuwa wako pale pale, wanakuwa na moli pale pale, lakini kutokana na fitina za kimipira inatokea hivyo.
Wewe kama mchezaji wa zamani unaweza kuambia nini mashabiki wa michezo ya mpira, lakini pia viongozi na marefari ambao kwao wamekuwa ni wachezaji watatu katika kuboresha michezo hii ya mpira katika Tanzania yetu?
Mimi ninachoambia, tujitahidi kuziboresha timu zetu na tujitahidi kushirikiana na viongozi wa vyama vya mipira, basi nadhani tutafikia mahala mafanikio yatapatikana.
Asante sana.